J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hatua za mwanzoni kabisa, preliminary stage, CAF Yete timu yake Skudu ya sasa hivi ni mpinzani wa aina gani ambaye mnakutana naye
Kwanza hii timu ni ngeni. Sawa, hii timu ni ngeni. Haina miaka mingi. Sawa. Na sisi tunavyoenda kwenye mashindano, kama nikwambia Babu Ali, sisi hatuchagui timu ndogo au timu kubwa. Sisi tunaenda kupambana. Bahati mzuri mechi ya kwanza unaenda kuanzia Angola. Mechi ya pili itakuja kuchezwa Dar es Salaam. Timu ipo kambini, timu inajiandaa mazoezi, na mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tarehe 15 wataiona timu yao kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu.
pale Rwanda
Rwanda itacheza Rwanda tarehe 15, timu itaondoka hapa tarehe 13.
dhidi ya Rayon Sport?
Mashabiki wa Yanga wataondoka leo usiku.
Lakini sitakuwa haijakamilika, na maana beki ukuta huko timu ya taifa
Yanga beki zipo. Unasemaje beki zipo timu ya taifa? Hiyo timu ungaunga mwana. Yanga sio ungaunga mwana, shehe wangu. Unasema beki hakuna, beki gani hakuna?
Ibrahim Bacca pamoja na Jobu si wako timu ya taifa.
Kwa hiyo kama wao hawapo Yanga wachezi. Yanga hawajawahi kucheza wote hawapo na ikashinda. Au nikukumbushe? Yanga ilicheza mechi na Dodoma Jiji, hayupo Baka, hayupo Jobu. Baka alikuwa anatumikia kadi, Jobu anaumwa. Akacheza Mwamnyeto na Andambwile. Unakumbuka? Dodoma ikachukua chuma 4. Sasa una shida gani na Yanga? Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu.
Sasa mnaenda kukutana na Waangola. Kwa hiyo watu wanazungumza Yanga katika hatua za awali wanapewa timu mchekea sana.
Kama mtu anakuambia sisi mechi za awali tunapewa mchekea, waiombe CAF tupangwe na wao. Kwa sababu sisi katika timu zetu mchekea na wao timu yao mchekea. Kwa hiyo yeye kapangwa na mgumu. Ongea kitu kimoja Babu Ali.
Gaborone ni bingwa
Babu Ali, ongea kitu kimoja. Wanajiita wao wakubwa CAF. Wanaanzia hatua gani?
preliminary ya mwanzo kabisa.
Wakubwa wanaanzia hatua gani?
Makundi.
Ha?
Makundi hatua ya
Sasa mbona kwa mgumu hapo kunijibu?
sio hatua hawaanzi hatua ya awali.
Wao wanakuambia wakubwa Afrika. Kila mwana Simba ukimsikia kwamba si mkubwa Afrika, wanaanzia hatua gani?
Wanaanzia awali. Iko wazi wanacheza na Gaborone United.
Awali. Wanaanzia awali. Wakubwa
Lakini ranki zimetoka, Simba ni ya 5.
Mimi nimekuuliza swali. Wakubwa wote hawaanzi hatua ya awali. Hakuna mkubwa anaanza hatua ya awali. Sisi watoto wadogo, sisi wadogo ndio tunaanza hatua ya awali. Na huyo Simba yako yupo hatua ya awali. Ndani ya nchi hakuna mkubwa CAF kule. Mkubwa Mamelodi. Sawa, National umesikia wanaanza? Ha? Hao ndio wakubwa. Anasubiri sisi tuanze alafu hao waje. Kwa sikudanganye mtu mimi mkubwa. Mkubwa wa maneno. Sisi tunahitaji ukubwa wa vitendo. National Mamelodi unaona ukubwa wa vitendo. Wakubwa Afrika wanasubiri.
Sawa sawa.
Toa hizi propaganda hizi, mimi mkubwa.
Lakini sio mwenyewe umeona renki Simba wa 5.
Nione wengine. Mkubwa National na Mamelodi wanaanza.
Sawa, Simba waanze lakini ni watano Afrika.
Haya tunakuja basi. Wamesema yeye watano. Tunaanza. Wa kwanza nani?
Kwanza Ahly.
National. Kwao bingwa sio bingwa? Bingwa. Wa pili?
Mamelodi Sundowns.
Kwao bingwa sio bingwa? Watatu?
Tuangalie hapo
Angalia Esperance za Tunisi. Kwao bingwa. Wewe angalia vizuri.
watatu Esperance de Tunis, wanne Berkane.
Mimi siangalie kuna simu nakutajia kichwani. Berkane kwao bingwa, kwao bingwa na shirikisho bingwa. Watano Simba na bingwa gani? Simba kachukua kombe gani?
Hajachukua lakini bingwa msimu huu wa 6.
Ah?
Bingwa msimu huu wa 6 Pyramid, Simba yeye wa 5.
Kwa hiyo ukubwa gani una ndoo yoyote? Duniani kuna historia ya kubeba vikombe.
Duniani hakuna historia mimi watano. Duniani historia mimi watano hakuna. Kuna historia duniani ya kubeba vikombe. Kwa mfano nikuulize, Man City wangapi duniani? Hakuna historia hiyo. Utasikia kule mkubwa Real Madrid kachukua UEFA mara nyingi. Kwa hiyo leo nyinyi mnamuita Simba mkubwa, sawa, Mazembe mdogo. Mazembe kachukua mara 5. Mdogo, Simba hajachukua hata mara moja mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kiuhalisia Yanga Afrika na Simba nani mkubwa?
Hakuna mkubwa, nani mkubwa? Kuna mtu kachukua kombe?
Kiuhalisia.
Mimi naona wote sawa, kuna nani kachukua kombe? Ukubwa unaopata kuchukua kombe peke yake. Ukizungumzia ndani ya ardhi ya Tanzania mkubwa nani? Yanga ndio kachukua vikombe mara nyingi.
Mtani wako anacheza na Gaborone ya Botswana. Kwake unaona ni mpinzani wa aina gani yeye akiwa ni bingwa?
Nawaombea Gaborone washinde mechi hiyo.
Unaona anaogopa kumfunga Simba.
Naombea Gaborone mechi hiyo washinde, wamfunge Simba. Mimi labda nikwambie, mimi Simba ikicheza na jiwe mimi nashangilia jiwe.
Lakini Simba huyu yeye malengo yake ni kuvuka hatua ya robo finali na zaidi. Kwake robo finali sio issue.
Simba huyu malengo yake wewe unasema, mimi Simba huyu naona malengo yake kwenda kuogelea na wachezaji kubebana migongoni. Ndio nimeona malengo ya Simba, wameenda Misri kuogelea na wachezaji kubebana migongoni.
Inapokuja swala la kimataifa, Simba timu hatari sana.
Kweli ndio malengo yao ya mwaka huu. Kila mwaka watu wameweka malengo yao. Simba mimi nimeona malengo yao wachezaji kubebana migongoni ndani ya swimming pool.
Inakuwaje nyewe mnaweka malengo ya makundi ikiwa Simba yeye malengo yake ni nusu finali?
Kila mtu na malengo yake. Nimekwambia malengo ya Yanga wamekwambia wao wanataka kufika makundi. Malengo ya Simba wao kwenda kubebana kwenye swimming pool.
Malengo ya Simba nusu finali.
Kubebana kwenye swimming pool. Huoni mchezaji anabebwa mgongoni, mwingine anakunja sura. Ndio malengo yao. Hila tunawaambia wao wabebane huko, sisi tunawasubiri. Wao huko wabebane, sisi huku tunawasubiri.
Sawa sawa. Neno lolote la mwisho?
Neno la mwisho naambia mashabiki wa Yanga Afrika, wale mtoli nyama ipo chini. Wakae tarehe 15 waangalie timu, watajua mwaka huu Yanga inataka nini. Ya, hiyo ndo Yanga Afrika. Tumesajili wachezaji wenye uwezo. Na mwaka huu kuna burudani. Kuna mtu Pacome anasubiri. Nakwambia kuna mtu Pacome anasubiri. Nimeenda mazoezi Yanga mara hizi mbili. Kuna mtu Pacome anasubiri. Nitakutajia, kuna mtu anavaa jezi namba 8. Tarehe 15 kaa muangalie. Asante sana.
Sini Kouma.
Nimekuambia kaa tarehe 15 muangalie, au utanipigia simu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.